Ndio? Tuliona, tulikwapua, tulipoka au tulihamisha baraka za Ibrahim kuja kwetu, na kisha tukaenda kwa nani? Kwa Isaka, si ndio? Tukachukua ile mibaraka ya Isaka kuhamia wapi? Kwetu. Na leo tunachukua baraka za Yakobo. Nakumbuka siku ya leo tunapochukua baraka za Yakobo lazima uwe ngangari. Yakobo hakuwa mzembe. Yakobo hakuwa nini? Mzembe mzembe. Yeye alikuwa anajua namna gani ya kuchukua baraka. Maana yake yeye, wewe ukilegea tu yeye anachukua baraka zako. Unaweza kukuta hata humu kanisani kuna watu wamekaa kiesau Esau. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mtu mwingine unaweza kukuta na majukumu amepewa, lakini mwisho wa siku anasema hebu nikuachie wewe majukumu. Majukumu yako unamwachia mwingine, maana yake ni nini katika ulimwengu wa roho? Maana yake umechukua ule uzao wa kwanza, ile baraka mzaliwa wa kwanza unamkabidhi mwenzako. Ukikabidhiwa majukumu yakamate, yang'ang'anie mpaka mwisho. Haleluya. Hata wengine humu nyumbani kwao unaweza kukuta wewe ni mkubwa katika nyumba, lakini wadogo zako tu ndio wanaoitwa. Yaani itakiwa uitwe wewe, lakini unasikia tu kazi hii afanye mdogo wako. Kazi ambayo itakiwa uifanye wewe anafanya mwingine. Usikubali. Usikubali. Dumu kuwa mzaliwa wa kwanza siku zote. Haleluya. Dumu kuwa mzaliwa wa kwanza. Nikisema mzaliwa wa kwanza maana yake kwenye majukumu, kwenye kazi, kwenye biashara, hata kwenye mambo mengine ambayo umeanza kuwa mtu wa kwanza, basi kamata, mtu asinyang'anye kipande chako. Kila mmoja ang'ang'ane na kipande chake. Kila mmoja ang'ang'ane na kipande chake. Kuna siku niliwaambia wana praise, nikwambia kila mmoja ang'ang'ane na kipande chake. Ng'ang'ania kipande chako. Amen. Ng'ang'ana na kipande chako. Kama ulikuwa ni mwosha vyombo, ng'ang'ana na kile kipande. Mtu asikuingilie. Mwambie usiniingilie Bwana kwenye majukumu haya. Haya majukumu Bwana amenipa, usiniingilie. Hata wewe unayekuja katika madhabahu, najua una eneo lako. Lile eneo umepewa ndio mzaliwa, wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Yoyote yule nilimkabidhi eneo alishikilie katika madhabahu hii, elewa wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Sasa usiwe kama Esau. Usiwe kama nani? Siku zote unaweza kusema unajua nimetingwa, hebu nisaidie. Inaondoka hiyo. Hiyo ndio inaondoka hiyo. Hiyo ndio inafanya nini? Inafanya nini? Inaondoka. Kwa siku ya kwanza unaweza kumwambia Bwana nisaidie kazi yangu. Akakusaidia kweli. Alafu bosi akaona akasema, huyu anafanya vizuri, aendeleage huyu huyu. Ndio tayari dengu imekuhamisha dengu. Kuna kitu kinagonga kwenye kichwa nda nda, si ndio? Mzaliwa wa kwanza. Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza. Unajua story ya Esau na Yakobo? Unajua Isaka alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa nani? Rebeka, eh? Mnajua sana nyie. Mmetikia tuko pamoja Rebeka. Rebeka kwanza ilikuwa na changamoto ya kutopata ujauzito.
Isaka akasema sasa inakuwaje Mungu, mimi mke wangu huyu ni ndio hivyo tasa. Mungu akambariki mke wake Rebeka akapata nini? Ujauzito. Na ndani ya ule ujauzito ulikuwa na hao mapacha. Mwambie mwenzako mapacha. Kama hajafanya hivi, elewa kabisa huyo mtu hatakuja kupata double portion. Sasa ndani ya tumbo la Rebeka anaanza kuona mbona vita, jamaa mbona wanaanza kupigana humu ndani ya tumbo. Bwana akamwambia hayo ni mataifa mawili hayo, lazima yachapane mkono. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wanaweza kuelewa kitu fulani? Rebeka alikuwa kwanza ni tasa, si ndio? Lakini Isaka akamlilia Bwana na hatimaye Rebeka alipata nini? Ujauzito. Mwambie mwenzako ujauzito. Kama ujauzito ulikuwa unakupiga piga chenga, basi ujauzito pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Walivyozaliwa, kumbuka wakati anazaliwa, wanazaliwa wa mapacha, palikuwa pana vita katika uzao. Wa kwanza kutoka, unajua wanasema wa kwanza kutoka duniani, kutoka kwenye tumbo, alikuwa nani? Esau. We, Yakobo alianzaje tena kuwa wa kwanza? Alikuwa Esau. Lakini Yakobo akasema hapana, hauwezi kuwa wa kwanza hivi. Akakamatwa kisigino Esau, katoto kabishi. Na wanasema wiki hii ni wiki ya kung'ang'ania nini? Baraka. Yakobo akasema huyu bro vipi tena, mbona anataka kutokeza yeye wa kwanza? Alikamata kisigino. Alisema chomoki hapa mtu, tunaondoka wote. Hatimaye alivyozaliwa wa kwanza kutoka alikuwa Esau. Lakini alivyotoka na Yakobo naye alikuwa yupo ameshikilia mguu wa nani? Yaani bila kujali kuna nini. Sema vita ni vita mura. Ilikuwa ni vita ni vita ni hapo achiwi mtu. Na mimi nakwambia wiki hii usimwachie mtu baraka zako. Wiki hii usikubali umwachie mtu baraka yako. Ng'ang'ana mpaka kieleweke. Yakobo bado kadogo namna hii, kapo hivi. Kalishika mguu, kisigino, aachwi mtu. Haleluya. Hata wewe kunawezekana kuna mambo mbele yako, kuna watu wanajipeleka peleka kimbele mbele, na wewe huko huko, akienda nawe nenda. Kuna watu wanapokea baraka, umesinzia tu sehemu, umesinzia tu. Usikubali wiki hii kusinzia. Nami nasema wiki hii hakuna kusinzia katika jina la Yesu Kristo. Baraka yako lazima uing'ang'anie. Ni wiki ya kung'ang'ania nini? Baraka. Wangapi wananielewa? Lazima unajua kung'ang'ania baraka, hata kama unajisikia sehemu unaumwa, unasema hapana, mimi nitakomaa, nitakomaa mpaka kieleweke. Hata ikiwezekana wiki hii nipigie simu mpaka baraka zako zijibu. Hakuna kusema unajua naogopa kumsumbua mchungaji. Hii ni wiki ya kung'ang'ania. Haleluya. Usiseme unajua mchungaji namsumbuaga sana, namsumbua, namsumbua. Ndivyo inavyokutakiwa uwe hivyo wiki hii. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna sehemu, kuna biashara, kuna kazi inatakiwa ifanyike, Sumbua, sumbua. Sema no, nahitaji kazi jamani, naomba jamani, hata kufagia ninaomba tafadhali. Wakwambia subiri nje. Subiri. Afu baada ya muda unasema hivi, ulisema saa ngapi? So unajua kuna ile ya kujitoa ufahamu kidogo. Unajua kitendo cha kung'ang'ania baraka lazima utoe ufahamu kidogo. Hauwezi kuwa na akili timamu kung'ang'ania baraka. Baraka zikutaki uwe na akili timamu. Ustaarabu. Baraka zihitajiki ustaarabu. Wangapi wananielewa? Ustaarabu.